Haleluya! Karibuni, tunawapenda tena. Karibuni sana sana. Karibuni watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Tunawapenda sana. Karibuni watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Karibuni sana, tunawapenda sana sana na Mungu awabariki. Karibu kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii kila siku iitwayo leo. Tunatambua uwepo wako na tunakupenda sana sana. Karibu pia kwa wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, tunakupenda sana na Mungu akubariki sana. Uwepo wako furaha yetu. Karibu tuendelee kujifunza. Tujifunze kwanza, ukiweza kushinda mambo ya rohoni, ukiweza kushinda mambo ya rohoni utakuwa mshindi mwilini. Ukiweza kushinda mambo ya rohoni utakuwa mshindi mwilini. Haleluya! Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao ni wembamba, wembamba sana katika ulimwengu wa roho, lakini ukimwangalia mtu amejaa, mtu amenenepa, mtu bonge, mtu jitu. Yaani amejaa katika ulimwengu huu wa kawaida, amejaa yeye kama yeye, lakini katika ulimwengu wa roho yeye ni mwembamba. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halipo, maombi hayapo, kufunga hakupo. Kwa watu ambao sio waombaji, sio wasomaji wa neno, hawajishughulishi na Mungu, utaona tu amenenepa, amejaa, giant, bonge, lakini rohoni mwake mwembamba. Ngoja nikwambie, ni lazima uweze kuwa mnene katika ulimwengu wa roho. Kuwa mnene, jaa, uwe na afya njema, lakini haijalishi katika ulimwengu huu ambao tunauona, haijalishi kabisa. We kuwa mwembamba tu, kuwa mdogo mdogo tu, kuwa mdogo mdogo, lakini kuna silaha ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Ayeye, hivi kama kuna mtu ambaye ananielewa, ni lazima uweze kuwa na silaha kwenye ulimwengu wa roho. Jaa katika ulimwengu wa roho, shiba kwenye ulimwengu wa roho, nenepa kwenye ulimwengu wa roho, kuwa bonge katika ulimwengu wa roho. Ayeye, la, sha ta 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 she ta ta ta. Oh sakararara. Wara she te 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 te. Risa ta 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 ta. Sha ta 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 ta. Ra pa pa pa. Ara si ke ta ta ta. Sha ta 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 ta. Ra ka ta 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 ta. Wara si ke ta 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 ta. Sha ta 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 ta. Ra pa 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 pa. Ri ka ta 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 ta. Katika ulimwengu wa kawaida, acha watu wakwambia, huyu mdogo mdogo, ona ni kembamba, ona kapo hivi, lakini katika ulimwengu wa rohoni umejaa, umeshiba, umenenepa, umestawi, umenawiri. Haya, hawa ndio Mungu anawahitaji ili kuweza kuwapindua wale ambao wanafuatilia maisha yetu, ili kuweza kuwang'oa na kuwaharibu, kuweza kuwafuta kwa jina la Yesu Kristo. Haya, ni lazima weza kunenepa katika ulimwengu wa roho. Nenepa katika ulimwengu wa roho. Nenepa, jaa kabisa. Shibisha roho yako kwa neno la Mungu. Shibisha roho yako kwa kusoma neno la Mungu. Shibisha roho yako kwa kufunga. Shibisha roho yako kwa mambo ambayo yanampendeza Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyoenda katika nchi ambayo inaitwa Dekapoli. Katika nchi hiyo akakutana na mtu ambaye ana mapepo. Kumbuka huyo mtu ndiye alikuwa mtawala katika nchi hiyo, kwa maana kwamba kwa kupitia pepo ambao wamemjaa huyo mtu ndiye yeye alikuwa anatumikishwa, yeye ndiye alikuwa mtawala wa nchi hiyo. Kumbuka hiyo nchi ilikuwa inaitwa Dekapoli, na Deka maana yake ni 10, Pori ni nini? Ni nchi. Kwa hiyo Yesu alivyomfungua huyo mtu ndiye alikuwa sasa amefanikiwa kuweza kufungua ile nchi ambayo watu walikuwa hawaendelei kabisa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kwenye nchi, kwenye ukoo, kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye elimu, kuna mtu ambaye Anamiliki. Kuna mtu ambaye anatawala katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ambaye anatawala kwenye majumba ya watu. Kuna mtu ambaye anatawala, iwe ni pepo, iwe ni kigwengu, iwe ni mzimu, iwe ni joka, iwe ni adui yeyote yule. Kuna kitu ambacho kinatawala. Kwa hiyo kaa sawa, ni lazima uweze kukaa sawa. Ukishakaa sawa ukampindua huyo adui, na wewe maisha yako yatakuwa vizuri. Ukimpindua maisha yako yatakuwa vizuri. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpiga mtawala wa nchi, mtawala wa eneo, mtawala wa ulimwengu wako wa kiroho, mtawala wa maisha yako, kwa maana kwamba wa afya yako, utakuwa umeshinda. Haleluya. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Filipo alivyokuwa ameenda katika nchi ambayo inaitwa nchi ya Samaria. Alivyokuja katika nchi ya Samaria akakutana na mtu ambaye alikuwa anatawala nchi hiyo, alikuwa anatawala eneo hilo, ambaye alikuwa anaitwa Simoni Mchawi. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anatawala eneo hilo. Filipo alivyofanikiwa kumpiga na kumpindua huyo mtu, alivyofanikiwa kumharibu huyo mtu na kumteketeza, mafanikio yakaja katika nchi ya Samaria. Na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wetu wa sasa, na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu, na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho, na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya sasa, katika afya zetu, katika ndoa, kwenye kila sehemu, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye kila kitu ambacho tunakitawala, kwenye kila kitu ambacho kipo katika ulimwengu huu, ni lazima kuweza kumjua huyo ambaye anatawala maisha yetu, huyo ambaye anatawala, ili na wewe uweze kujua namna ambayo utaweza kumpindua. Ukishamjua utatafuta mbinu ya kuweza kumpindua na kumharibu kabisa na kumteketeza, ili wewe uweze kushinda, ili wewe uweze kutawala, ili wewe uweze kutawala, kwa sababu sisi ndio Bwana alitupenda, Bwana akatupenda, akatuambia na kutuma uende katika ulimwengu ukafanye jambo fulani, ukamtumikia Bwana, ukatumike kweli kweli, Bwana akakutumie. Tunaona jinsi ambavyo Paulo alivyokuwa amemfufua huyo mtu ambaye alikuwa amekufa. Kumbuka, alikuwa ameanguka kutoka gorofa ya tatu, kutoka juu kabisa, gorofa ya tatu, akaanguka chini pap, na mwisho wa siku akawa amekufa. Lakini imani ya Paulo, Paulo akasema kwamba huyo mtu hajafa, yu hai, yu hai. Haleluya! Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Bar-Yesu ambaye alikuwa mchawi, Bar-Yesu ambaye alimzuia riwali mtawala kabisa, alimzuia ili asiweze kuwa na imani, alimzuia ili asiweze kumwamini Yesu. Lakini alivyopinduliwa, liwali alimwamini Bwana. Katika wasaa huu ulikuwa nami Getrude Komba. Tunakupenda sana. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea, na Mungu akubariki sana sana.